Hapo bado haijapigwa rangi. Hapo unavyoiona hapa imeshapigwa rangi. Hii hapa ina kilo 8 na hii ina kilo 8. Kwa hiyo jumla zote mbili hapa nakuwa na kilo ngapi? 16.
Napenda sana kuchukua vyuma hivi vya nani huku mitaani kwa sababu hata kuepuka gharama. Sio kila siku naenda kupasha, kwa mfano tuna jimu hapo karibu kila siku 5,000 5,000. Kwa hiyo nikiwa na nani kila siku 5,000 5,000, mimi naona bora nichukue ninunue tu vya 30,000, niwe kila asubuhi napasha nyumbani muda wote, nikiamua kunapasha nyumbani. Tofauti na nikienda kwenye gym kila siku 5,000 5,000, kila siku ni gharama kubwa. Sana sana mimi napenda ile nyepesi kuliko zote na kilo 5 kilo 5 huku 10 huku 10, ndio naona vizuri, sio hiyo kwa sababu ya kiafya tu.
Kuna yale maskirepu ambayo wanakuta wameuziwa kule kwenye magereji. Katika yale magereji huwa tunakutana na kitu, unaweza ukaikuta moja kama hii ukainunua leo ukaiweka, au ukabahatisha ukayakuta yale matatu manne, unatafuta zile kilo ambazo zimefanya zimeuana, ukaenda ukayakuta 10. Katika kuyakuta 10 ukatembea labda gereji tano ukayakuta manne matano. Ukiyakuta mtu mfano umeikuta hii kubwa moja ndogo, hauwezi ukatengenezea huku ndogo huku kubwa. Inatakiwa kwanza uhakikishe umefanya nini? Umepima. Ukishapima hii na kilo 5, labda huko 5, unajua kabisa hapa nimetengeneza kitu cha kilo ngapi? Kilo 10. Kina tano tano. Ndio huwa tunafanya kitu kama hicho hapa. Kabla ya hapa nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana mazoezi. Make mwanzoni nilikuwa ni mtu wa kupasha. Katika kupasha nakumbuka siku ya kwanza nilitengenezaga, nikanunua ule mfuko wa sementi, nikatengeneza nani, nikachukua kile kisado kile, nikachukua ule udongo, nikachukua mchanga, nikachanganya nani na sementi. Katika kutengeneza uwaga zile kilo nazo zifanya nini, huwa haziwiani. Unaweza kukuta umetengeneza ni kweli ni ajimu, ndio unakuta hapo ikisha kauka ndio unakuja unaitoa, ndio ilikuwa unaanza kufanya nini, unakuwa ni umeshaunda kitu ambacho ni cha mazoezi. Ndio kicho nileta mpaka sasa nikaanza kubuni vitu kama hivi, mpaka sasa naviuza vitu kama hivi.
Hii hapa 30,000 zikiwa mbili hii hapa. Hii hapa zikiwa mbili 50,000.
Wateja wetu sisi wengi hapa ni wasafiri sana sana wa Zambia, wa Zimbabwe. Wa Tanzania ni mara chache sana wanaonunua.
Awali kabisa nilikuwa nimetoka JKT kutokana na mifumo ya ajira ikawa ni migumu. Kiukweli wakati naingia eneo hili palikuwa pako rafu sana, kwa sababu nina taaluma, bahati nzuri nimesoma combination ya PCB. Nilifundishwa pia JKT namna ya kuyamaster mazingira, sio yenyewe niendeshe mimi. Nilitumia zile kauli mbiu katika kuimarisha usafi, lakini bado nina changamoto. Vile ambavyo naviweza kwa kutumia utashi na nguvu nimevifanya kama kuimarisha usafi, lakini vile ambavyo vinahitaji mtaji kuboresha eneo langu ndivyo bado napata changamoto. Ndoto yangu ni kuwa daktari, sijaitimiza. Nikaona kumbe hata huku kwenye mazoezi ninakoishi naishi bado ndani ya science, kwa sababu mazoezi ni science kubwa kuliko hata udaktari wenyewe. Kwa hiyo nikaona hata ninachokifanya naiishi bado ndoto yangu.